Nasema Mungu anakupatia kile ambacho umekiona, na Mungu hawezi kupatia kitu kiwa umeshalala. Lazima awashe taa yako kwanza, lazima taa iwe oni kwanza. Baada ya hapo kuzungumza na wewe. Hakuna namna utazungumza na mtu aliyelala. Utaongea nini naye? Huwezi kuongea naye, anawezi kuelewa. Utaongea naye hatikisiki kichwa, yani haongei lolote, ameshalala. Ndio wale wanasema wanapiga ngoma sokoni, wanacheza filimbi, wala hawafanyi nini? Hawachezi. Wanasikia ila hawasikii, wanaona ila hawaoni. They are sleeping. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo napozungumzia kulala kiroho, kulala kwenye maisha yako ni kitendo cha kutokuwa na maono. Sasa kivipi? Na moja ya dalili ya kukosa maono ameitaja pale Sulemani vizuri sana, ile Mithali 29:18. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Anasema pasipo maono watu huacha kufanya nini? Kufanya nini? Kujizuia. Pasipo maono watu hukata kamba. Haleluya. Pasipo maono watu hufanya kuvunja mageti, vunja mageti. Pasipo maono watu huenda holela. Kwa hiyo moja ya dalili kwamba hauna maono, umesinzia, umelala maisha yako, angalia nidhamu uliyo nayo. Hapa Sulemani anazungumzia habari ya nidhamu. Anasema ukitaka ujue mtu ambaye hana maono, angalia nidhamu yake, nidhamu ya muda wake. Hajali muda yeye, hajali. Akiambiwa kikao ni saa 2, anafika saa 4 au saa 3. Nisamehe please, naomba samahani, nisamehe. Aliongea baba juzi, alisema samahani inapunguza thamani yako. Samahani inapunguza nini? Thamani yako. Sasa huyu mtu hana shida. Kama hana malengo, pasipo maono watu wacha kujizuia. Huna maono, kiambia bwana, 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 twende Morogoro saa hizi hapa. Haina shida. Tukae wiki moja, haina shida. Si wewe haujapigia mambo yako, mambo yako twende Mwanza. Haina shida. Twende Zanzibar. Ah, poa poa poa. Miezi miwili, mitatu inakatika. Unaona tu ni kawaida. Haleluya.